Ni Geita ambako tunaambia watu watatu wa kata ya Nkome na Mgusu katika wilaya ya Geita wamefariki dunia kwa kupigwa na radi, baadhi yao wakiwa shambani katika shughuli zao za kilimo. Kutoka huko Valence Robert basi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Channel 10 imefika kwenye tukio la pili lililotokea jana majira ya saa 8 mchana katika mtaa wa Nyakabale, kata ya Mgusu wilayani Geita, ambako Fulola Maguru mwenye umri wa miaka 28 alipoteza maisha kwa kupigwa na radi wakati akila chakula na watoto wake nje ya nyumba yake.
Nilimkuta ameanguka hapa chini mbele yangu hapa akiwa yuko kifua wazi na tumbo limefunuliwa, titi moja liko nje. Ila nilikuta kuna mahindi yamechana chana, mahindi kama haya na jingine hili lilianguka hapa chini. Nilipomwangalia marehemu, basi ilibidi nimpigie simu mwenyekiti na mtendaji.
Ndipo akaja huyu mtoto wa marehemu akaja kuniambia mamangu amepigwa na radi amefariki. Sikuamini, nikawa nimekimbia, nikawa nimefika hapa nikamkuta kweli amelala hapo chini. Nikakimbia nikaenda mpaka pale kwa balozi. Kufika nikamkuta balozi hayupo, nikaacha hapo maagizo, akawa amemfuata balozi, alikuwa kule kwenye mji mdogo.
Aho namala kwanula mapo nubona igoko lya nsololo lilinga mbinguni polepole liza likila mulīntī ūmo.
Mtendaji wa kata hiyo Deus Zablon amesema mwaka jana marehemu alifika katika kata hiyo akitokea wilaya ya Bukombe ambako aliomba hifadhi katika kata ya Mgusu.
Eneo kwa balozi akampa kama kukaa kwa ajili ya kuishi na watoto wake. Kwa hiyo marehemu alikuwa na watoto wanne. Mtoto wa kwanza mkubwa ana miaka 10 anaitwa Grace Boniface. Mtoto wa pili anaitwa Deus Boniface. Watatu anaitwa Right Boniface na wa nne anaitwa Samson Boniface. Huyu ana wiki 2.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Mpojoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo limegharimu maisha ya Fulola Maguru ambaye ameacha watoto wanne.
Mama mmoja aliyojulikana kwa jina la Flora Maguru mwenye umri wa miaka 28, mkulima Msukuma na mkazi wa Nyakabale, alipigwa na radi na kufariki papo hapo.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Musa Kipanya wa Channel 10.